Mpenzi watazamaji wa Zabibu TV, leo tunategemea kuona mtanange mwingine mkali kati ya CS Sfaxien ya Tunisia pamoja na Simba Sports Club ya kutoka Dar es Salaam. Ikumbukwe ya kwamba haya ni mashindano ya CAF Confederation Cup, yani shirikisho, na mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa kundi A, CS Sfaxien kutoka Tunisia ndo inaburuza mkia. Simba iko kwenye nafasi ya tatu wakiongozwa na Bravos pamoja na CS Constantine. Lakini kwa Bravos, CS Constantine pamoja na Simba wote wana idadi sawa ya points, yani wote wana points 6 6. Maana yake kati ya michezo mitatu mitatu kila mmoja wameshinda mechi mbili mbili na sare moja. Lakini Simba kuwekwa kwenye nafasi ya tatu kwenye ranking ni kutokana na alphabetical order, yani mpangilio wa alphabet. Ndio maana Simba amewekwa kwenye nafasi ya tatu, lau anaweza akawa ni nafasi ya kwanza. Hebu tumwangalie CS Sfaxien ambaye leo atakuwa nyumbani kwake, Simba akiwa mgeni, ambapo mechi inategemea kuchezwa kuanzia majira ya saa 1 East African Time, ambapo kule kwao itakuwa ni saa 12 jioni. Kwenye mechi hii mengi yanazungumzwa kwamba kwa sasa hivi Simba bado hawana timu ya kuweza kushindana, lakini ikumbukwe mechi ya mwisho Simba walipokutana na CS Sfaxien, Simba walishinda kwa magoli 2-1. Kwa hiyo kwa safari hii, hii ni mechi nyingine ya marudiano kwenye kuendelea kukamilisha ratiba ya makundi, hatua ya makundi, na Simba atakuwa ugenini pale Tunisia, na tunategemea kuona mechi kali sana kwa sababu CS Sfaxien anahitajika na anahitaji kufufuka kwenye mechi hii na Simba kama kulipiza kisasi, kwa sababu mechi ya mwisho kulitokea vurugu pale kwenye uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, ambapo kulikuwa na vurugu baada ya mechi kuisha. Kwa hiyo ninaamini kwamba Simba aende kwa tahadhari kubwa, na pia kwenye mechi hii Simba anahitajika aidha ashinde au apate sare ili aweze kusonga mbele kuelekea hatua ya robo fainali. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tunisia, CS Sfaxien ameshika nafasi ya 9 akiwa amecheza mechi 13 na amejikusanyia point 17, ambapo kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League Simba yeye yuko kwenye nafasi ya kwanza akiwa ameshacheza michezo 15 na ana pointi zake 40. Mtanange huu kuna uwezekano mkubwa Simba akaweza kuondoka na ushindi pale ugenini, japo hatujui, mpira ni dakika 90 ndipo tuweze kuwa na matokeo sahihi kwa bila. Kwa hiyo kwa wastani huu inaonyesha kwamba CS Sfaxien uwezo wake ni kufunga goli moja, na kwa mtiririko huo huo tunaweza kumpa Simba ushindi. Na tukiweza kukazia hapo kwenye statistics za mechi iliyopita ambayo Simba ndo waliondoka kidedea kwenye mechi iliyochezwa pale uwanja wa Taifa, Simba akiondoka na magoli 2-1. Tunaona kwamba Simba aliweza kupiga shuti 18 langoni mwa CS Sfaxien, ambapo CS Sfaxien alipiga shuti 5 tu langoni mwa Simba. Na katika zile shuti 18 ambazo Simba aliweza kuzipiga, shuti 7 ndo zilienda on target, ambapo CS Sfaxien kati ya shuti 5 alizopiga 2 tu ndo zilikuwa on target. Na tukija kuangalia kwenye ball possession, Simba alikuwa na 76% na CS Sfaxien alikuwa na asilimia 24. Vile vile kwa upande wa kupiga pasi, Simba alitawala sana na alikuwa ameshapiga pasi 587 huku CS Sfaxien akiwa amepiga pasi 190, ambapo kwa tafsiri yake Simba alikuwa na asilimia 84 ya accurate passes na CS Sfaxien alikuwa na accurate passes za 54%. Simba alipata kona jumla ya kona 11 na CS Sfaxien hakupata kona yoyote. Kwa mantiki hiyo, mechi ya leo mtu akiniuliza nani ndo anaweza kuibuka na ushindi, mimi siwezi nikabet kwenye draw, bali ushindi naweza kumpa Simba Sports Club kwa sababu naamini yeye ana uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa na ataweza kufanya makubwa kwa sababu ana nia na malengo ya kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania mbali na pia kuweza kuzidi kujiimarisha na kutangaza jina